Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Katika darasa iliyopita katika ma yufalu bil ghanima, yale ambayo yanafanywa kwa ghanima, katika ile taaliki nambari 2 Mesema yudfa'u min al-ghanima as-salabu lilqatili. Sema hapa al-muradu bihi man rakiba ghararan minha. Kasema ile neno kidogo sijalipata usawa maana yake, lakini sasa nimelipata kwamba al-muradu bihi, hii muradu ya hii al-qatil, man rakiba ghararan minha, yule ambaye aliyeitupa nafsi yake katika jambo la hatari, aliyetupa nafsi yake katika jambo la hatari, minha, kutokana na ghanima, biizalati manaati harbi, kwa sababu ya kuondosha nguvu ya kafiri alikuwa harbi, kaan yaktulahu, kama kumuua, au yuumihi, au kumtia upofu, au yaktaa yadaihi, au kukata, yaktaa yadaihi, akakata mikono yake miwili yule kafir harbi akakatwa, au rijilaihi, au miguu yake miwili, au yadahu wa rijlahu, au akamkata mkono na mguu, au ya asarahu, au akamteka. Kubwa ili neno marakiba ghararan minha, yule ambaye aliitupa nafsi yake katika jambo la hatari kaingia, ndio hiyo yudfa min ghanima asalabu lilqatil, yule aliyeua yule, kwa sababu kwa kuitupa ile nafsi yake katika jambo la hatari atapewa salabu. Haya, tunaendelea, tumefika katika sherehe katika ile khumusul khumus, ile khumus ya khumus ile ambayo inapigwa mafungu matano. Tumesoma nyuma kwanza, akasema inagaiwa hii sahamu lilmasalih wa sahamu lidhawil qurba wa sahamu lilyatama wa sahamu lilmasakin wa sahamu libni sabil. Hiyo sahamu lilmasalih tushaizungumza. Sasa leo tunaingia kwenye sahamu dhawil qurba. Kuna sehemu fungu atapewa hawa dhawil qurba. Wa sahamu dhawil qurba wa hum, na hao banul qurba ni nani hao dhawil qurba? Wa hum banu Hashim wa banu Muttalib, Banu Hashim na Banu Muttalib. Wa huwa almu'tamadu fi madhhab ash-Shafi'i, ndio kauli yenye kutegemewa katika dhehebu la Imam Shafi'i radhiyallahu anhu. Wa min al-ulama man yaqulu hum banu Hashim faqat, na katika wanazuoni wako wanaosema dhawil qurba ni Banu Hashim tu bas, Banu Muttalib hawamo. Na hawa tumesema nyuma, hawa wako watoto wanne hawa, Hashim bin Abdi Manaf wa Muttalib bin Abdi Manaf, bin Manaf, Abdi Manaf na Abdu Shams bin Abdi Manaf na Naufal bin Abdi Manaf. Hawa wanne watoto wa Abdi Manaf hawa. Hawa wawili waliingia katika kumkubali Mtume salam na kumwamini. Koo hizi mbili, Banu Hashim na Banu Muttalib. Hawa Abdu Shams na Naufal hawa hawakuwa katika watu ambao walimkubali Mtume na kumhami, ila walikuja katika dhuria zao la Slim, katika Abdu Shamsi kina Sayyidina hawa Banu Umayya, Sayyidina Uthmani, hao wanarudi katika Abdu Shamsi. Sasa hawa hawakuingizwa katika Ahlul Bait, hao hawamo katika Ahlul Bait. Wale ambao jamaa zake Mtume sallam waliopewa mafungu haya. Asa dhawil qurba, asa dhehebu la Imam Shafi wanasema dhawil qurba ni Banu Hashim na Banu Muttalib. Madhehebu mengine wanasema naye ndio katika kauli kwa mu'tamad kwa Imam Shafi inategemewa. Na Imam Shafi yeye inarudi nasabu yake kwa huyu Al-Muttalib, ndio maana ya Muttalibi Imam Shafi. Kwa hivyo naye katika kundi la Ahli Bait Imam Shafi. Kwa hivyo wa min al-ulama man yaqulu hum Banu Hashim faqat, Banu Hashim tu katika dhawil qurba. Na ukija katika Hadithi aliulizwa sahaba moja, nani hao ahlul bait? Akasema ni alu Ali wa alu Jaafar wa alu Abbas wa alu Aqil. Hawa watatu hawa ndugu wa Sayyidina Ali, Sayyidina Jaafar na Sayyidina Aqil. Hawa watoto wa Abu Talib, Abu Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf. Hawa wengine Sayyidina Al-Abbas, hawa ni katika Ahlul Bait. Hawa ndio hawapewi zaka na ndio hawa wanaozungumzwa hapa. Sasa sema lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, hawa dhawil qurba, hii sahamu yao wakigaiwa, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, wale wanaume watapata mafungu sawa kama kila mwanamke kupata fungu kama mafungu mawili ya mwanamke. Mathala zinagaiwa laki laki, wanaume watapata laki mbili mbili, wanawake watapata laki moja moja. Ndio maana yake lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, ana mwanamme mfano wa hadhi mafungu mawili ya fungu la wanawake wawili. Ana mwanamme mfano wa fungu la wanawake wawili. Wayuta al-aghniyau min dhawil qurba, hii sahamu hii ya dhawil qurba, wale matajiri katika Banu Hashim pia watapewa na Banu Muttalib. Wa min ulamai shar'i, na katika matajiri waliokuwa wa ulama shar'i pia watapewa. Manake ndio maana yake, ndio mafumo yake. Idha tasaa almalu, lakini mali ikiwa ni nyingi, sio watapewa katika dhawil qurba wale waliokuwa, hata matajiri watapewa katika dhawil qurba, na hata ulama shar'i waliokuwa matajiri pia watapewa. Mafahamiana? Wa illa, na ikiwa mali sio kunjufu, qudima alahwaju falahwaju, atatangulizwa yule mwenye haja zaidi, kisha tena yule mwenye haja chini ya yule mwenye haja zaidi, hivyo hivyo. Bal hadha alhukmu fi kulli alasnaf alkhamsa, hii kupewa aliye na haja zaidi hii katika sinfi zote zitano zinazofuatia baada ya hapa, katika ile kugaiwa ile khumus khumus, watatizama mwenye haja zaidi atangulizwe ikiwa mali sio nyingi. Tuko pamoja eh? Wa daiman Said Muhammad Shatiri rahimahullah anasema, na daima ma adhkuru lakum, na kutajieni nyinyi, limadha yu'ta dhawil qurba min alghanima, kwa nini wanapewa dhawil qurba katika hii ghanima? Kwa nini Mwenyezi Mungu kagawia fungu kuwapa? Yu'tuna liqurbihim min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanapewa kwa sababu ule ukuruba wao kwa Mtume sallam, ni watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni damu yake. Wa hatta yatafaraghu lilqiyadataini, mpaka wapate faragha, wawe wamepata faragha ya uongozi miwili, uongozi wa namna mbili. Alqiyadatu alilmiya, kwa sababu wao katika ilmu ndio viongozi wako mbele. Ukizunguka ulimwenguni utakuta Ahlulbeti ndio viongozi wa ilmu, wacha Mungu utakuta ndio wao, na wenye elimu zaidi utakuta ni wao. Watu wakitaka ukweli, kama hawataki ukweli basi hatuna haja kushindana. Walqiyadatu alaskariya, kutoka nyuma kwa alafu na alqiyada na uongozi wa askaria wa kijeshi, Banu Hashim wanatakiwa wawe mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qaddimu Quraishan fi kulli shay, watangulizeni Makureshi katika kila kitu. Alafu hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema annasu tabau li Quraishin fi kulli shay, watu wanaofuata Makureshi katika kila kitu. Na katika Makureshi hakuna waliokuwa bora kuliko Banu Hashim na Banu Muttalib. Wao ni Makureshi lakini ndio afdali zaidi. Liannana, kwa kuwa sisi alimna, tumejua anna qarabata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba hawa jamaa za mtume wa karibu sallallahu alaihi wasallam, kanu walikuwa hum alfidaiyina, wenye kujitoa fidia, wanajitoa muhanga, jitoa fidia, mithlu Hamza wa Ali wa Ubaida, mfano wa watu watatu mashujaa, Sayyidina Hamza Asadullah na Sayyidina Ali na Sayyidina Ubaida ibn al-Harith ibn Muttalib radiyallahu anhum. Fa fi ghazwati Badrin, katika vita vya Badri, lamma talaba almubarazata thalathatu min shaja'ani Quraish, zama walipotaka mubaraza watu watatu katika mashujaa wa Quraish. Mubaraza sio sasa hivi mtu kaa huko amshakombora, mubaraza uso kwa uso, Panga shika na mimi shike panga, tuingiane mongoni. Watu watazame pembeni hivi, mko uwanjani nyinyi, mnaangaliwa nani shujaa na upanga wake. Ndio mubaraza. Mara ya kwanza imetokea katika vita vya Badri. Wahum, hao watu watatu waliojitoa hao uwanjani, Makureshi hao mashujaa Kikureshi, wahum nao Utba ibn Rabi'a wal Utba ibn Rabi'a wal Walid ibn Utba wa Shayba ibn Rabi'a, hao watu watatu hao. Fakharaja lahum thalatha min al-ansari, walipotoka Makureshi watatu, wakatoka watu watatu katika Mansari. Nasema nyinyi mmetoka Maka Makureshi mnataka vita, basi na sisi tuko hapa Madina tuko madhubuti na sisi kwa vita. Wakajitoa nao uwanjani, wakasema na sisi tuko tayari. Abdullah bin Rawaha wa Muadh wa Auf ibn al-Harithi. Abdullah ibn Rawaha, huyu Abdullah bin Rawaha huyu alikuwa pamoja na Sayyidina Jafar bin Abi Talib. Aliuawa katika vita vya Muta kama sikosei. Kauawa huyu, kauawa Sayyidina Jafar, akauawa na tatu sijui nani nimemsahau. Kila mmoja alikuwa akashika bendera, shika bendera na uawa, anashika mwingine, shika bendera na uawa, anashika mwingine. Atomekata mikono, anashika bendera mkono kushoto, katoa mkono kushoto, anayekumbatia bendera mpaka na uawa, ili mradi tu bendera ya kalimatullahi hiya al-ulya iweko juu imesimama. Basi fakharaja, watu watatu hawa wakatoka katika maswali, Abdullah bin Rawaha wa Muadh bin Jabal, nafikiri huyu hajamtaja Muadh gani, Muadh bin Jabal atakuwa, wa Auf bin al-Harith. Kharaju, wakatoka hao, wahum mudajijuna, wahum mudajijuna bisilahi, na wametoka kila mmoja amejijaza silaha zake, kaingia uwanjani, ajua ameenda kupigana. Falamma wajahuhum, hawa watu watatu waliotoka na Manswari hawa radhiallahu anhum, walipokuwa wameanza kuelekeana na wale Makureshi watatu, lam yaarifuhum rijalu Quraish, hawa warijali wanaume hawa wa Kikureshi hawajajua Mansari kina nani hao. Faqalu lahum, wakamwambia man antum, nani nyinyi? Qalu nafaru min al-Ausi wal Khazraji, sisi ni watu tunaotokana na kabila la Ausi na Khazraji. Qalu akfaun kiram, sema nyewe watu kama kufu likuwa watu watukufu nyinyi. Wa innama, lakini hakika si lingine, nuridu bani umumatina, sisi tunataka watoto wa ami zetu sisi. Wanakusudiwa wanataka wale wale muhajirina waliotoka Maka walikuja zao Madina. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kum ya Hamza, kum ya Ali, kum ya Ubaida. Qaddama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qarabatahu lilfidai watadhiya. Angalia Mtume sallam hakuchukua watu wa mbali, ikaonekana kwamba mbona kawatosa uwanjani watu ambao nini, kawachukua watu wake hasa. Hawa wawili ni watoto wa ami yake Mtume sallam. Sayyidina Ali na Mtume sallam ni watoto wa bin ammi, baba zao ni shaqiqani, baba mmoja mama mmoja. Kampeleka Sayyidina Ali. Hamza ni ami yake Mtume sallam, ndugu na babake. Huyu Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib, na huyu mwingine nani? Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib bin Abd Manafi. Mfahamu eh? Sio akaelewa mtu nani Ubaida ibn al-Harith mtu akona Abdul Muttalib. Kaandika chini hapa, qala ustadhuna ta'liqan Sayyid Muhammad Ash-Shatiri rahimahullah amesema kutila taaliki jina hili la huyu Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib. Anasema laysa Ubaida ibn al-Harith bin Abd al-Muttalib wa inma huwa ibn Muttalib hatta la yukhtia ahadun, mpaka sija kakosea mtu mwingine akaja akasema huyu ni Ubaida ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib, akaona sasa na Hamza bin Abdul Muttalib, Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib atakuona labda huyu labda mtoto na wa ndugu yake Sayyidina Hamza, huyu yake Ubaida bin Harith ibn Muttalib, sio Al-Harith bin Abdul Muttalib. Tayib, watu watatu hao, wa kullu wahidin daraba al-akhara wa aqarahu. Hao watu watatu hawa kila mmoja katika watu wawili Sayyidina Hamza na Sayyidina Ali, kila mmoja kamkatila mbali kichwa mwenziwe.
Kamtupa chini. Fajaa Ali wa Hamza wa qatala Utba, wakaja Sayyidina Hamza na Sayyidina Ali wakamuua huyu Utba ambaye alikuwa kafaana. Nimeruka mimi, nimeruka maneno ndio maana nimeruka maneno. Anasema qaddama Rasul sallam qarabatahu lilfidai watadhiya, Mtume sallam aliwatanguliza jamaa zake kwa sababu ya fidai, kujitoa fidia na kwenda kuuza mtu nafsi yake, kuichinja, maki kutolewa roho. Walam yakhtar ghairahum, wala hakuchagua wengine Mtume sallam. Wataqabala alfariqani, mapote haya mawili ya Waislamu na Makureshi akaanza kukabiliana. Wakatala Hamza Shaybata, Sayyidina Hamza akamua Shayba. Naam, kamua Shayba ibn Rabi'a. Wakatala Ali al-Walid ibn Utba, Sayyidina Ali akamua Ali nani akamua Utba nani al-Walid ibn Utba. Wakhtalafat darbatani baina Utba ibn Rabi'a wa baina Ubaida ibn al-Harith ibn Muttalib. Hawa watu wawili hawa walipoingiliana, kila mmoja akamvisha silaha mwenzio, kamtia silaha mwenzio, wakatupana chini. Sayyidina Ali na Sayyidina Hamza wakamwendea huyu Utba, wakamuua wakamaliza. Wahamala Ubaida radhiyallahu anhum wa huwa maqtu'u rijli, wakamchukua huyu Ubaida radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awalie radhi wote, na yeye alikuwa amekatwa mguu wake, maqtu'u rijli, mguu wake wenye ukatwa. Faqala li Rasulillah sallam, Ubaida huyu akamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mungu, alastu ahqqu min Abi Talib hina qala, sikuwa mimi ndiye mwenye haki zaidi kuliko Abi Talib wakati aliposema. Abi Talib akasema maneno haya lakini sijafahamu. Wanuslimuhu hatta nusarria hawlahu wa nudhhila an abnaina wal halaili. Tuwache Ubaida kama ulivyo. Watufia Ubaida bisafra, huyu Ubaida akaja akafa pahala paitwa Safra, wadi baina alharamaini, ni bonde hilo katikati baina haramu mbili ya Makka na Madina. Min alqamus almuhiti, wamefasiri hivyo hii pala Safra. Wa fi ghazwati alkhandaki, na katika vita vya Khandaq, lamma iktahama alkhandaq Amr ibn Abd Wudd, lama alipoingia ile Khandaki kwa nguvu huyu Amr ibn Abd Wudd, huyu mtwana mmoja mkubwa wa Kikureshi, mbabe, ana nguvu, hodari wa kupigana, anatisha watu wanamuogopa. Ilipochimbuliwa ile khandaki, ile khandaki imechimbuliwa ni shimo lililokwenda chini kubwa, karibu mwezi mzima watu wanafanya kazi hiyo. Ikiwa mtu anatoka kule anataka kuingia ndani ya Madina, airuke hii khandak, na si rahisi namna ilivyochimbwa, kwamba mtu atoke kule na mnyama wake au atoke mwenyewe, labda aruke na pole kama hanjam vile alafu ndo jump aruke upande wa pili. Sasa hawa huyu Amru ibn Abd Wudd na Khalid bin Walid alikuwa bado hakusilimu. Huyu bwana huyu akaruka ile nini khandaki, na ukianguka ndani kwenye khandak, kwa maana ndio umeingia pale, huwezi kutoka. Ukianguka kwenye khandak umeingia pala, huwezi kunasuka ukatoka, utaumia, ima utakufa, na kujinusuru utakuwa huna njia kutoka. Namna ilivyochimbwa, na ilikuwa sio katika mipango ya Waarabu. Waarabu wenyewe wale Makureshi walipokuja kuona hiyo, akasema hivi vitimbi hivi si vya Waarabu, hawajawahi kuona kusikia kabla hapo kupigana katika vita vyetu kama imechimbwa khandak. Akasema hii lazima ni watu wa nje hawa. Na ushauri ule aliotoa nini Salman Farsi radhiallahu anhu, Salman Farsi ndio aliotoa ushauri ilichimbwa ile khandak. Sasa huyu bwana huyu aliiruka ile khandak na farasi wake kuonyesha ule ushujaa wake, toka upande wa pili akaingia, akaruka, akaingia ndani ya Madina. Baada ya kuingia, wa huwa min shujani wa yuaddu bi alfin, huyu ni katika mashujaa, ulinganishwa yeye ile nguvu yake sasa kama na watu alfu, kama na watu alfu vile. Huku kuna watu alfu, yeye mmoja basi watu alfu kwake kama mchezo tu. Na mnafahamu hii ibara. Basi lamma iktahama al-khandaqa, alipoingia kwenye khandaq kwa nguvu akairuka ile, nada, alitangaza ya Muhammad, akanadi akaita ya Muhammad, e Muhammad, hal min mubarisin, je, yuko yote anaweza kubariziana hapa? Akaja tukapambana uso kwa uso, ndo mubaraza.
Hal min mubarizi, je, yuko yoyote anaweza kubariziana na mimi? Akasema hal min mubarizin, kimya watu mashujaa wako wakubwa hapo, kina Sayyidina Umar nani, lakini watu kimya. Fayujibuhu alimamu Ali radhiallahu anhu, ana. Sayyidina Ali ndio alikuwa anamjibu, anamwambia ana. Na Sayyidina Ali alikuwa bado ni mdogo, kisha balagha, lakini bado mdogo, na huyu bwana mtwana mkubwa baba mkubwa kuliko wale Quraysh, na ushujaa wake ndio huo tusikia. Wayunadi thania, na kanadi mara pili, hal min mubarizin, je, yuko yote anaweza kubariziana na mimi, kutokezeana uso kwa uso? Wala ahadu yujibu illa limamu Ali, hakuna anayemjibu isipokuwa Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wallahu. Wa fi thalith marra, katika mara ya tatu qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, qumu ilaihi, simama umwendee, amemsimamie. Wadaa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlingani, akamwombea dua Sayyidina Ali. Walqadhiya, na qadhiya hii muthiratun wa tawilatun wa maarufa. Qadhiya hii kaleta kwa ufupi Sayyidina Muhammad rahimahullah, anasema inatoa taathira, ina athari maanake, na kisa kirefu na maarufu. Wakad taakhudhu alaina kathirun min alwaqti, itachukua sisi wakati mrefu, muda mrefu tukija tukieleza kisa hichi. Walkhulasa, makusudio tu na ufupisho wa makusudio haya, ana al-imama Aliyan qatala Amran ibn Abdul Wuddi, amemuua yule. Na yule alipotokezwa na Sayyidina Ali akacheka kwa akasema, mama wewe mtoto wewe unataka kupigana mimi wewe? Akamwambia, wewe uko umeita mtu kutaka kupigana, mimi ndio nimekuja kupigana. Ah, tupigane vipi? Juu farasi chini. Ambia hilo tena utajua mwenyewe, utakupigana juu farasi, utakupigana kwa miguu kushuka chini. Unafahamu? Basi ambia, lakini mtoto mdogo wewe vipi utapigana mimi wewe? Ambia wewe si unataka kupigana tu bwana, unataka mtu, ndio mimi nimekuja. Basi nao wakasogeana, kusogeana tu likaonekana vumbi kubwa limetimka. Vumbi kubwa limetimka. Watu wakitamaki wanamuona Sayyidina Ali anarudi huyo, wakapiga takbiri Waislamu, wakajua huyu kweli mtu shujaa sana mkubwa huyu. Kwa hivyo Sayyidina Ali sio kama akapata sifa tu ya kutanguliza tangulizwa mbele, ni shujaa hasa. Wachilia mbali masala ya ilmu, uchamungu, subira yake na maisha yake yalikuwa duni. Umefahamu eh? Mambo mengi ambayo muinua Sayyidina Ali kwa hali yake alizokuwa nazo, kwa sababu ya mtu kapambika kwa sifa nzuri. Na kwa nini asiwe na sifa nzuri? Wa shay'un min maadini la yustankaru, kitu kutokana na maadini yake, sehemu asili yake hakiwezi kukanushwa, watu wakakipinga. Hii dhahabu umeichimba umetoa, mtu anasema shaba, dhahabu dhahabu tu, haigeuki. Na huyu ni mtukufu bwana. Mtume sasa akasema ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, wa aliyu babuha, mimi ni mji wa elimu na Ali ndiye mlango wake. Na ndio maneno yetu tulikuwa nayo nyuma kule kwa kwamba uongozi na elimu unatokana na ahli baiti, yani kutoka kwa Mtume sallam ukaja kwa Sayyidina Ali, basi na wengi wamejipanga maimamu wanatokana na ahli baiti, na sio kwa sababu ya elimu tu, na basi pia na kwa uchamungu na kwa ushujaa. Wengi wapo hapo, wengi wapo. Ukija kwa kina Sayyidina Husaini, Sayyidina Hassan, wote walikuwa ni mashujaa. Basi Mtume akamwambia dua na akafanya akafaulu. Haya, alafu akasema wal khulasa anna al-imam Aliyan qatala Amran. Khulasa kwamba Sayyidina Ali alayhi salam amemuua huyo Amr ibn Abd Wuddi. Famin ajli hadha, basi kwa ajili ya hii jaala Allahu lahum khumus al-khumus, Mwenyezi Mungu akajalia Ahlul Bait hawa khumus al-khumus, kwa sababu ya kutangulia kwao mbele kiushujaa, kutangulia kwao mbele kielimu. Taksimu khumusi dhawil qurba, sasa kugawanywa ile khumus ile ya dhawil qurba. Kaifa wa kaifa yuksamu nasibu dhawil qurba, vipi nagaiwa lile fungu la dhawil qurba? Hal nuhsi almawjudina kullahum fi jamii anha'i alalam, je, tutaanza kuwadhibiti na kuwahesabu wote watakaopatikana hawa katika dhawil qurba katika sehemu zote za ulimwenguni?
Am naktafi bitawzi'ihi ala almawjudina minhum fi almahali alladhi waqad fi alma'araka, au itagaiwa, tutaigawa hii khumusul khumusi kuwapa hii khumusi yao hawa, maanake kuwapa hawa dhawil qurba katika pahala ambapo palipotokea vile vita. Je, tutaidhibiti tuwagaie wote dhawil qurba waliokuwa katika ulimwengu kila pahala tukiweza kuwadhibiti, au wapewe ile sehemu iliyotokea ile vita, kama wapo pale dhawil qurba wapewe. Hili swala kalitupa majani, wamesema mshati. Qalu, wamesema in amkana hasruhum yutauna jami'uhum, ikimkinika kuwadhibiti na kuhesabu watapewa wote, wa illa, ikiwezekani, qudima alahwaju falahwaj, atapewa yule mwenye haja zaidi, kisha yule mwenye haja chini ya yule mwenye haja zaidi, hivyo hivyo na kushuka chini. Wa dhakara al-Imam Alawi bin Tahir al-Haddad rahimahullah fi kitabi Uqud al-Almas, kitabu hicho ametaja nini? Anna malik al-Maghribi, mfalme huyu wa Morocco Magharibi, fi zamani Imam Ali ibn Sheikh bin Shihab, katika zama za al-Imam Ali ibn Sheikh bin Shihab katika Maalawiyina, fi awakhir al-qarni thani ashar, mwishoni mwa karne ya 12, arsala ila Hadramaut wafdan wa mahu amwalun kathiratun, alituma watu pamoja na hawa watu ndiko mna mali nyingi, ghanima, ameghanimu mali hiyo min harbi, katika vita vyake, ma'al kufari, pamoja na makafiri, liwazi'aha ayana alalawiyina ala alawiyin, ili waigawe ghanima kama hiyo wale wakubwa maarufu katika alawiyina wawape katika wale maalawiyina waliokuwa katika Hadramaut. Tupo eh? Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, mwanamume apewe mafungu mawili, mwanamke fungu moja. Wabahatha, hiyo ndio hali iliyokuwa kwamba kuna mfalme mmoja kapata huko akaona bora apeleke na Hadramaut, yeye yuko Morocco lakini akapeleka na Hadramaut. Wabahatha Subki rahimahullah almusawah bainahuma, Imam Subki anasema hapana, hakuna lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, bali watapewa sawa sawa, mwanamume na mwanamke watapewa sawa sawa, hakuna lidhakari mithlu hadhi. Imam Subki Tajuddin Subki. Fashahidu, shahidi ya maneno yetu hapa, idha amkana isahum yusum, ikimkinika kudhibitiwa kwao wakahesabiwa na kuweza kupewa atapewa, haikumkinika basi atapewa wale ambao al-ahwaj wal ahwaj. Imekwisha sahamu hiyo, fungu hilo. Sahamu aliyatama, kuna fungu nyingine wanapewa mayatima. Wa sahamu liliyatama, fungu la mayatima. Wal yatim, nani yatima? Man tuwfiya abuhu, yatima katika binadamu aliyefiwa na babake. Mafahamu eh? Kabla bulughihi, kabla kubalaghi kwake. Unaweza kumkuta mwingine mtu mzima, mtu anasema mnanionea kwa sababu mimi yatima. Sheikh, kumsikia mtu mzima eh? Mnanionea kwa sababu mimi yatima, sina baba. Mtu mzima yatima gani bana? Yatima ni chini ya kubaleghe, mtu hajabaleghe ndio yatima. Tena amefiwa na babake. Babake sio mababa wa nini wa kufungishwa ndoa kinguvu nguvu, baba yake awe babake ndio yatima. Sio walokoni wamekamatwa wamewekwa huko, alitoa yatima, sema yatima bana. Baba zao hana mababa, wako nje tu, watu wamechupa wamepatikana wao. Haitwi yatima bana. Yatima yule aliyefiwa na baba yake ndio yatima katika binadamu eh. Wanyama aliofiwa na mamake, wanyama wala mnyama ng'ombe, mbuzi, ngamia, ndakunywa mamake kafa, aitwa yatima. Ndege baba na mama amekufa, ataitwa yatima, kwa sababu katika ndege anashirikiana baba na mama kulisha wale watoto wao, makinda wao. Tupo haya, jambo ndani ya vitabu eh, sio ninatoka hodari wangu, jambo ndani ya vitabu. Waishtaratu, na yashartishwa ayakuna faqiran, huyu yatima awe fakiri. Maana yatima anakuwa ana mali nyingi, tajiri, kafa babake, kumbe ana mali nyingi, apewi yatima huyu. Sharti yake awe fakiri. Tupo eh? Awe fakiri. Akiwa tajiri basi itosheleza bwana. Ana sifa ya yatima tu, ile sifa ile ana fungu lake kwa Mungu kumkosa babake, ni unyonge kapata. Ainuka babake amuone. Eh? Haya. Amma man mata ummuhu, ama yule kufa mamake, fala yuqalu lahu yatiman, haambiwi kwamba yatima shar'an, katika sheria eh? Haambiwi yatima. Wa in kana usama yatima lughatan, japo kwamba anaitwa yatima kilugha tu, lakini shairu qala, shair amesema laysa alyatimu alladhi qad mata waliduhu inna alyatima yatimu alilmi wal adabi. Maneno haya Sayyidina Ali Zain al-Abidin kama sikosea, au Imam Shafi, maneno haya Anasema laysa al-yatimu alladhi mata walidu, sio yatima mtu ambaye kafa babake ndio yatima. Inna al-yatima yatimu lilmi wal adab, yatima ni yule yatima elimu na adab, hana elimu hana adabu, kakosa adabu, huyo ndio yatima anaitwa. Maneno ya Imam Shafi nafikiri Imam Ali Zain al-Abidin mmoja katika hao. Wa idha lam ya'lam al-imamu bihali, imamu ikiwa hajamjua huyu yatima huyu hali yake, walam yusaddiqu, wala hajamsadiki, kaja mtoto asamia yatima, imamu sasa ile hali yake wala hajamsadiki, fala budda min bayinati bil yatimi wal islami wal faqri. Imamu lazima afanye bidii ajue kwamba mtoto kweli ni yatima, kweli pia ni Muislamu, na pia kwamba huyu ni fakiri, pamoja na yote hayo. Sawa eh? Anaweza kuwa yatima Muislamu kumbe lakini tajiri, sio fakiri. Kwa hivyo lazima sifa tatu zikumatane, awe yatima, awe Muislamu, tena awe fakiri, atapewa. Wayashtariku fi sami adh-dhakar wal untha yatasawiyani fihi, atashirikiana katika ile samu, mwanamume na mwanamke watakwenda sasa, hakuna lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, na yatima watakuwa wote sasa, kipoa huyu mwanamume 10 na yeye mwanamke 10. Sahmul masakin, na sasa fungu nyingine ni la maskini. Wasamu lilmasakin wayandariju ma'ahum alfuqara, masakin wanaingia pamoja nao hawa mafukara. Waqad taqaddama, na hakika imetangulia maana pamoja sisi fi babi zaka, katika mlango wa zaka, anna almiskina, kwamba maskini alladhi yajidu nisfa au akthara min nafaqatihi, maskini ni yule ambaye anapata nusu au zaidi ya nusu katika ile chakula chake kile anachotaka kula. Walfaqiru, na fakiri alladhi yajidu aqalla min nisf, anapata chini ya nusu. Wa ta'biru akhar, na tafsiri nyingine, almiskin, maskini man yajidu malan, yule ambaye anapata mali min kasbin, kutokana na kichumo, yaqa'u, inatuka mawqi'an min kifayati, kutuka katika kumtosheleza yeye, wala yakfihi, lakini haimtoshi katika kile cha kumtoshea, lakini haimtoshi. Manake mathalan anataka kwa siku, yeye anasema mimi nikipata 10,000 kwa siku unakidhi haja yangu. Nani huyu? Huyu maskini, basi anapata 5,000, 6,000, 7,000, lakini haifiki 10,000, bado hajakidhi. Walfaqir, na fakiri alladhi ambaye lahu malun, ana mali, au kasbun, au kichumo, la yakau mawqi'an min kifati, haituki katika sehemu ya kutuka katika kile cha kumtosha yeye. Mithlu ma yahtaju ila 10, mfano mtu anahitaji 10, fala yajid illa 4, hapati isipokuwa 4 tu. Anahitaji mimi nikipata 10,000 mathalan kwa siku inanitosha kwa mambo yangu, basi hata nusu hapati, apata 4, 4.5, 3. Kwa hivyo tunajua kwamba ni fakiri yuko chini zaidi kuliko maskini eh? Walmiskinu, na maskini ma yahtaju ila 10, anahitaji 10, wala yajid illa 5 au 8, apate isipokuwa 5 au 8. Sahmu ibn sabil, kuna fungu la huyu mpita njia, mtu aliyokatikiwa na safari, mtu katoka huko kaja zake hapa, mara bajeti yake imemharibikia, hajafikiria kama kuna matumizi makubwa, au kapoteza mali yake hajui kwa wapi, au kaibiwa, au mambo chungu mzima yametokezea. Wasamu libni sabil bisharti, lakini kwa sharti ana yakuna mahu malun hadhir, asiwe na mali hapa, yeye asiwe na mali hapa. Wala yajidu man yuqridu, wala hampati mtu ambaye wa kumkopesha, wala hajampata mtu ambaye wa kumkopesha. Hadha alladhi ahfadhu ka hukmi zaka, hichi ambacho mimi ndio nahifadhi ka hukumu ya zaka. Lakini almuallif, lakini muallif nassa fi ta'liq biqawlihi, ametoa nasi yake katika kauli yake, wa in qadara ala iqtiradhi, Ibn Sabil alokatikiwa na safari atapewa hata kama ana uwezo wa kukopa. Wakati mwingine mtu anaharibikiwa na safari kwake kwa kumbe ni tajiri na nafasi, vipi atapewa ili fungu ile? Atapewa Ibn Sabil katika zaka kule. Hapa pia anasema wa in qadara ala iqtirad, hata kama anaweza kukopa atapewa. Aliyosema Said Ahmad Shakiri mwenye hii Al-Yaqut Nafis na taaliki zake. Ama sherehe ni ya mtoto huyu Said Muhammad Shakiri, ya huyu mtunzi mtoto wake, anasema yeye kile anachokifadhi anajua kwamba ikiwa Hajapata pa kukopa na hana mali hapa, basi atapewa huyu Ibn Sabil ambaye amekatikiwa na safari, atapewa katika hii khumusi. Ama ikiwa anaweza kukopa, kwa maana kwamba hatopewa kwa kauli ya Sayyid Muhammad Shafi. Lakini ndani ya taaliki huyu mwenye Al-Yaqut Nafisi anasema hata kama kapata, wa in qadara ala iktirad, hata kama anaweza kukopa atapewa hii Ibn Sabil huyo. Walau istahaqa shakhsu min al-ghanima min thalathati awjuhin, la mtu alistahiki katika ile ghanima kwa njia tatu. Ghazin, kwanza yeye alikuwa ni mpiganaji. Wa miskini, ana sifa yeye kwamba ni miskini. Wa Bani Hashim, na yeye pia katika Bani Hashim, mfahamu mpiganaji. Sayyidina Ali alikuwa ni hali yake duni, mpiganaji vita, maskini alikuwa alafu ni katika Bani Hashim. Sasa vipi atapewa katika mafungu yote matatu haya? Swala ile itajitamat lahu thalathu sifat, ikikusanyika kwake mtu sifa tatu hizi, ikhtara sifata allati hiya al-aslah lahu, atachagua sifa ile kwenye maslaha na yeye huyu anataka kupewa huyo, atasema mimi bora nipe kama mimi Banu Hashim katika dhawil qurba, au nipe kama mimi ghazi mpiganaji, au nipe kama mimi maskini. Atachagua mwenyewe yale hayo, sawa. Kaljaddi wal ikhwati fil irthi, kama babu akikutana na ndugu katika kurithi. Babu akikutana na ndugu, babu hutaka saa zote yeye ashinde apate zaidi, alal aqali basi wawe sawa sawa na ndugu. Kuna thuluthul baqi, kuna sudus jamil mali na kuna mukasama. Lazima hesabu itembee kote. Ipi anapata nyingi ndio atachukua babu akikutana na ndugu, ndugu wa maiti na babu wa maiti. Babu akikutana na ndugu hawa, babu siku zote huwa hakubali, anasema mimi lazima nipate kingi kuliko nyinyi. Itakuwaje nyinyi? Nyinyi ndugu zangu mtu mpate kingi. Kosa kosa basi uende sawa sawa. Ndio hiyo ima mukasama au thuluthul baqi au sudus jamil mali. Haya basi, na hapa hii ndio kama hukumu ya babu. ومثل هذه الأحكام التحقيق أنها تعود إلى رأي الإمام. Na mfano hukumu hii tahqiqu kuhakiki mambo hii inarudi kwa rai ya imamu. Imamu ataangalia walau kana alghazi min dhawi alqurba, hata kama ule mpiganaji alikuwa katika dhawi alqurba, ya'khudhu bil qaraba, atachukua kwa sababu ya qaraba faqat bas, duna alghazi, pasina kwamba yeye ni mpiganaji vita. Lakini Rafi'i, lakini Imam Rafi rahimahullah dhakara annahu ya'khudhu bihima. Imam Rafi anasema atachukua kama yeye dhawil qurba, atachukua fungu la dhawil qurba, na ikiwa yeye ni mpiganaji pia atachukua na fungu kwamba yeye ni mpiganaji. Hii hukumu kataja Imam Rafi. Na Imam Rafi ni katika wakubwa katika madhehebu Shafi, ndio Sheikhani, watu wawili hao, Imam Rafi na Imam Nawawi wanaitwa Sheikhani. Katika fiqh Imam Shafi kataja Sheikhani, Imam Rafi na Imam Nawawi rahimahumullah. Katika hadithi wakitaja Sheikhani, Imam Bukhari na Imam Muslim rahimahumullah. Hapa ndio mwisho wa darasa hii kuhusu ghanima na ugawaji wake. Inayofuatia ni alfai. Hii tutakuja kuondokea nayo inshallah taala wiki ijayo. Hii nayo ugawaji wake mbali inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.